Ya hii ndo Yanga ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kiwango bora ambacho kinaonyeshwa hapa katika dimba la kwa Mkapa, unaona uwezo mkubwa wa kila mchezaji na unaona jinsi gani ambavyo wachezaji wa Yanga na unakuwa ni usajili bora ambao wameweza kufanya. Katika upande wa golikipa Diarra, kila mtu ameweza kufurahishwa na kiwango hicho, na tunaona kuwa Yanga wameweza kutanguliwa kwa goli moja ambalo limeweza kufungwa na Heritier Makambo. Ni goli bora kabisa kuweza kuwaraza mabeki wa timu pinzani wa Zanaco, na tunaona kuwa Heritier Makambo ameweza kurudi kwa wananchi, na hii inadhihirisha ubora ambao yuko nao. Amepata nafasi moja na ameweza kushinda, na tunaona kuwa ni mpira mzuri ambao wanaoonyesha hapa katika dimba la kwa Mkapa. Hao ndo Yanga na wananchi sasa hivi wanafurahi tu kuona wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu hiyo ya Young Sports Club wanaonesha uwezo mzuri. Tunaona kuwa Jesus Moloko anadhihirisha ni kwa ajili gani ameweza kutoa katika kikosi bora kabisa cha klabu ya Young Sports Club. Unaweza kutambua tofauti wa Jesus Moloko pamoja na Tuisila Kisinda. Ameweza kuongeza kitu katika safu ya ushambulizi na unaona kuwa jinsi gani ambavyo anakimbia, lakini mwenye skills za kutosha. Lakini pia Djuma Shaban, hamna mtu ambaye hajaona kiwango chake bora ambacho anakionyesha hapa katika dimba la kwa Mkapa. Hao ndo Yanga na leo ndo wana jambo lao, na mpira bado unaendelea kwa sasa, huku klabu ya Yanga wakiwa wametangulia kwa goli moja, na tunaona kuwa Yanga wapo vizuri, na Yanga hii hapa tunaona kuwa ipo katika rada kabisa za kimataifa. Tunaona kuwa ni kikosi bora ambacho kinaweza kushindana katika michuano ya kimataifa, jinsi ambavyo wana prosesi mpira, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, unatambua ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi mashabiki wa klabu ya Yanga wanafurahi kabisa kuona kikosi hicho cha Yanga ambacho kimeweza kuonesha uwezo bora kwa kila mchezaji. Huyo Feisal Salum Feitoto anaendeleza pale alipoishia kwa kiwango bora ambacho ameweza kukionesha. Hao ndo Yanga. Golikipa Diarra, Yanga wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Zanaco. Endelea kufuatilia tukuletee more updated Soka 90 TV.